Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia sana kwenye maisha yako. Leo nataka nikufundishe uongo aina hizi tatu. Ibilisi huwa anahitaji akubakize kwenye vifungo, usikubali. Huu ni uongo aina tatu ambao usiruhusu shetani azidi kuuweka kwenye maisha yako na kukufunga na kukufanya sasa uishi maisha bila furaha na amani hapa duniani, ukihisi wewe upo kwenye vifungo, lakini kihalisia wewe haupo kwenye vifungo. Sababu hizi ni ambazo adui kila siku anazitumia ili akupe mashaka wewe ndani ya Kristo, lakini usikubali. Sasa uongo wa kwanza ni kwamba maombi yako si kitu. Huu ni uongo ambao watu wengi wametengenezewa kwamba tunapoomba Mungu ajibu, tunapoomba mbona hakuna chochote kinachoendelea. Ndugu yangu, jua maombi yanafanya kazi. Uhai unaokuwa nao, mambo unayopitia, changamoto unazozivuka, vitu ambavyo si vya kawaida vinavyoendelea kwenye maisha yako, ndugu yangu, singekuwa unaomba hakuna kingekuwa kitu kinaendelea kwenye maisha. Lakini pia Mungu anakuwa anapanga mpango wa kukutimizia kile kitu unachokihitaji. Kwa hiyo usije ukaona ni kimya, oh, mara mambo hayatokei, wewe ukahisi hakuna kinachoendelea. Ndugu yangu, Mungu anakuwa anashughulikia ombi lako. Ndio maana ukisoma Yakobo 5:16 anakuambia hivi kwamba ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Unaona, kwa Mungu anaonesha kwamba ukiomba kwa bidii, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana. Nikiwa na maana gani? Kwa hiyo kuomba kwako usije ukaanza kukudharau, wala adui au shetani asije akakupachika mawazo ya kuanza kukukatisha tamaa. Hicho kitu usikubali. Lakini kitu cha pili, unapohisi kwamba maisha yako hakuna siku yatakuja kukaa sawa, hichi kitu lazima ukatae. Huo ni uongo ambao unataka kukufanya ukate tamaa, uyachukie maisha yako, usianze kupambana. Watu wengi tunapopata hasara, tunapopitia changamoto, tunapopitia vikwazo, tunapopitia hali ngumu, huwa tunahisi kama Mungu ametuacha, hatuwezi, yani maisha hakuna namna siku yatabadilika. Lakini ukisoma Zaburi ya 23, Mungu mwenyewe anakuambiaje kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitoogopa mabaya, maana Mungu atakuwa ni kinga yako na gongo lako, kwa sababu ameandaa meza mbele ya watesi wako, amekupaka mafuta na kikombe chako kitafurika. Kwa hiyo lazima ujue kwamba unapopitia hayo mambo ambayo unahisi kama hayakusapoti, jua Mungu ameshaandaa mlango. Ndio maana akasemaje, siwezi nikawapa majaribu yanayozidi uwezo wenu, na hata kama yakija majaribu, basi nimeshaandaa mlango. Ndio maana Ayubu mbali na kupitia majaribu alikuja akawa ameshaandaliwa mlango wa wokovu. Chukulia mfano Yusufu, mbali na kuwa gerezani, lakini Mungu alikuwa ameshamwandalia waziri mkuu. Lakini pia ukifuatilia Daniel, kipindi yuko kwenye tundu la simba, Mungu ameshamwandalia mambo makubwa. Wakina Abednego. Chukulia mfano watu wengi sana ambao walikuja kufanikiwa. Chukulia mfano wakina Musa. Chukulia mfano Yesu Kristo mwenyewe. Chukulia mfano wakina Petro, wakina Paulo. Kwa maisha yako ya hapa duniani usije ukakubali hata siku moja kuamini kwamba hali unayopitia ya sasa hivi ndo hatima ya maisha yako, kwamba wewe utaishi ukiwa mgonjwa wa ukimwi, utaishi ukiwa mgonjwa wa malaria, utaishi ukiwa mgonjwa ambaye huna watoto, utaishi kama mtu ambaye umekata tamaa, utaishi kama ukiwa maskini. Hapana, hilo ni jambo la muda. Unachotakiwa ni kutokoma katika kuomba, lakini pia kuamini na kupambana hapa duniani. Wewe ni mtu wa thamani sana, usikubali adui akushawishi na kukuambia kwamba wewe huwezi ukawa mtu mkuu hapa duniani. Lakini cha tatu na cha mwisho ni uongo kwamba Mungu hakupendi. Watu wengi tunahisi Mungu hatupendi. Tunapopitia changamoto, tunapopitia hasara, tunapopitia hali fulani hazifai, huwa tunahisi Mungu ametuacha, hatupendi. Lakini ngoja nikwambie kitu, Mungu anakupenda. Cha kwanza, alimtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hadi akamtoa. Yesu mwenyewe ametolewa kama dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu. Hichi kitu ukianza kukiamini na ukaanza kuishi na uhakika, Ndugu yangu, hautoteseka. Ila kitu kinachotufanya sisi tuzidi kuishi kwenye matatizo hata kama tulishalipiwa gharama, kwa sababu tunakosa imani, tunakuwa na mashaka. Tunapopitia changamoto, zile changamoto tunazipa nguvu, tunaziona zina mamlaka ya kutuua, na tunamsahau Mungu ambaye alitoa Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya utukufu, kwa ajili ya sisi tufanikiwe. Na mimi leo nataka nikupe uhakika, huu uongo usiukubali. Jua kuanzia leo kwamba Mungu anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani, lakini pia jua kwamba mambo yatabadilika, mambo yameshaanza kubadilika kwenye maisha, hata kama hauoni, lakini kuanzia leo kuna mambo yataanza kutokea kwenye maisha yako hadi wewe mwenyewe uanze kushangaa. Lakini pia cha tatu nataka nikwambie kwamba maombi yako yanafaa sana. Mungu anayasikiliza na Mungu anayajibu, na mambo mengi yatatokea kwenye maisha yako. Na ukiona mambo fulani hayajajibiwa, usije ukahisi Mungu hakufikirii. Jua anapanga mpango wa kukupa makubwa zaidi hata ya yale uliyoyaomba. Sisi wanadamu muda mwingine tunaomba vitu vidogo, lakini Mungu mpango wetu ni kutufanya watu wakuu. Usiogope jambo lolote wala adui yeyote asikushawishi kukuonesha kwamba wewe huna thamani mbele ya Mungu. Mungu anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' name. Amen. Shalom.